Ndio hiyo.
Hapo.
Na lakini katika Biblia shetani mwalimu.
Yaani mwalimu, naelewa ni mwalimu kwa sababu hata ukisoma hapo mambo ya hao kutolewa pepo, huyu kijana au vijana kutoa huyu pepo walikuwa wameshajifunza kwa mtu.
Kumbe unajua hivyo. Tena anafundisha Wakristo.
Ni vile mimi nikuje nikute unafanya miujiza, hata si mimi nitaenda nifanye zile miujiza, kumbe sijaitwa kwa ile kufanya ile ishara.
Ishara.
Na shetani anajua huyu ni wa kwangu na huyu ni wa kwangu. Sasa hawa hawangeweza kukemea, huwezi enda kukemea mwenzako.
Mbona ananikemea na ni wako? Kabisa.
Yes.
Na ndio unaona kila Sunday mnasema pepo toka in the name of Jesus na wako tu.
Ngoja. Unasikia hapa kwa Biblia hapa kuna wale walienda kukemea huyu kwa jina la Yesu.
Na akakataa kutoka.
Wakakataa kwa sababu yule alikuwa mfuasi wa yule. Lakini angelikuwa si mfuasi wake angelitoka.
Angetoka.
Sawa, unaelewa?
Anakuelewa vizuri.
Angelitoka.
Lakini katika Biblia inasema pia shetani ni mwalimu 1:20 Timotheo.
Ya, ni ukweli.
Tena Paulo alitumia shetani, walifanya naye mission, watu wakikataa anawatuma kwa shetani, wanafunzwa, wanakuja wanaabudu Mungu.
Ay, ama nitumie ki simple way.
Kabla hujatumia sikiza andiko 1:20. Maana naambiwa muda nayo ninakimbia. Watu nao wanakuja mwisho mwisho sijui kwa nini.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda
ambao nimempa shetani watu hao
ambao nimempa shetani watu hao.
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
So kumbe Paulo alipoona mtu anamtukana Mungu, alikuwa anapatiana ule mtu kwa shetani.
Hebu rudia.
Hebu rudia vizuri, aone vizuri, hebu sikia na Kiswahili pole pole.
Katika hao
Na nataka hata wewe uwe unasoma tu ukiangalia. Katika hao
wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao
Ambao nimempa shetani watu hawa
ili wafundishwe
ili wafundishwe.
wasimtukane Mungu.
Anashangaa na hii Biblia. Hii Biblia ni ya wapi? Hajaielewa. Hebu rudia, soma wewe mwenyewe.
Mimi nataka nianzie 18.
Anza hata 12.
18.
Anza mahali unataka.
Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vitu vita, uvipige vita vizuri.
Naam. Naam.
Sawa? Uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali.
Bali.
Unasikia? Ile vita vizuri.
Wamesukumia mbali.
Si uende upigane zile vita mbaya.
Kabisa.
We ukipiga vitu vile wewe unatufundisha hivi, vita zako ni vizuri, sawa.
Ni nzuri. Malizia sasa.
Unaweka watu kulingana na sheria vile inatakikana, za kwako ni nzuri, sawa.
Na venye inatakana. Asante, malizia sasa.
Na mimi pia nikifundisha niambie mtu wacha pombe, sawa, kwa sababu mimi si mkunywaji pombe, hivyo ni vita vizuri kwambia wewe acha pombe, sawa.
Malizia. Naam. Ni vita nzuri. Naam. Malizia sasa tuone ya Paulo kama ni kuacha pombe.
Uwe mwenye sawa sawa, usiende mbio.
Malizia hapa.
Uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali.
Asante.
Unasikia? Ile imani, kuna wale hawataki imani njema, hawataki mafundisho mema, wanaikataa.
Wameisukuma mbali. Ya. Malizia.
Sawa. Wengine wameisukumia mbali, wakaangamia kwa habari ya imani.
Asante.
Sikia, wakaangamia kwa
Habari ya imani.
habari ya imani. Unasikia?
Wakaangamia.
Ikiwa mimi nitakufundisha mema, acha pombe ukatae, acha usharati ukatae, basi wewe ukianguka kwa usharati ama kwa pombe, ulikataa ile imani iliyokuwa nzuri.
Shauri yako. Kabisa.
Sawa.
Kabisa, malizia sasa chini.
Haya. Katika hao
Katika hao sasa.
wamo Himenayo na Iskanda ambayo nimempa shetani watu hao.
Himenayo.
Sikia, si huyu mwenye ametumwa amewapa. Sawa? We.
Mwache tusikie.
Usinichanganye akili, sawa? Na tukikuja hapa nitakuambatanishia mahali kuna maandiko yanasema Mungu akaingiza Sauli shetani yeye mwenyewe.
Hiyo ya Sauli tutakuja tumalize hii.
Sawa. Iskanda ambao nimempa shetani watu hao.
Nani huyu amepeana hawa watu kwa shetani?
We. Usinipeleke mbio. Wakaangamia kwa habari ya imani. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, katikati ya hao. Sawa? Wewe unaweza ngoja. Mwingine yako. Sasa kwa hao watu wawili watatu kuna mmoja ako kinyume.
Ni vile Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Ngoja.
Ndio nataka amalize. Sasa aende, kuna kitu anaturuka hapa na ndio nimempa nafasi nzuri. Kwanza nataka tumalize, manake hata muda imeisha. Nataka usome na ndio nikakupatia. Paulo anaongea na Timotheo. So Paulo ndiye anaongea na Timotheo, anamwambia mwanangu Timotheo, uvilinde vile vita vizuri. Sasa anamueleza katika hao kuna wale waliokataa hii imani ya kweli ambao ni Iskanda na Rufo, ambao hawa watu nimempa Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani ili wafundishe wasimtukane Mungu. Sasa swali moja, huyu Paulo anapatiana watu kwa shetani ili shetani awafundishe wale watu wasimtukane Mungu. Soma.
Sikia.
Maliza sasa.
Hapana. Sawa.
Nataka umalize utusomee Kiswahili mzuri tu.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda. Wamo. Ni vile katikati ya Wakristo ama katikati wa katika
Wacheni Unajua mimi nimempa nafasi, msiseme apewi nafasi. Sasa wewe mnyamazie, amalize hiyo andiko tuende, manake muda nayo inakimbia, ndio kesho tupatane. Mnasikia mchungaji mzuri huyu. Tena mtu kasoma. Haya 20 tusomee yote utumalizie tusikie kwa raha zetu.
Wewe ni Muislamu sawa? Katikati ya Waislamu si wote Waislamu, wengine wamekuja kujificha ndani sawa? Katikati ya Wakristo kuna wengine si Wakristo, wamekuja kujificha ndani, wamekuja kuelewa mawazo yenu na akili zenu sawa? Kama ni Muislamu original ama mimi ni Mkristo original, siwezi nikaua.
Mimi sina shida na kuua. Niko hapa 20, nataka kwanza unisomee, unieleweshe kwa sababu mimi soma hiyo 20 kwanza unieleweshe hiyo, usinipeleke kwingine.
Ndio tuko hapa, ngoja. Ndio sasa ndio tunataka tukuje kwa hii. Sasa usinipeleke mbio. Sawa.
Haya, soma hiyo 20 yote.
Kwa hawa watu kuna wale hao wawili hawakuwa wanatii neno la Mungu.
Wawili. Kama hawatii neno la Mungu, nani aliwapeana kwa shetani?
Wewe ukishakataa tutakuachilia.
Nani aliyewapeana?
Sawa, kama Paulo ndiye aliwapeana.
Pia kama usiweke neno kama.
Paulo aliwapeana.
Asante. So Paulo aliwapeana kwa shetani ili shetani awafundishe hawa watu.
Si shetani awafundishe.
Hebu masoma yote maliza. Soma 20, soma 20.
Sawa. Nani ako na Biblia nyingine?
Amekataa hii Biblia. Biblia amekataa. Goja, goja, goja. Ali. Ali amekataa Biblia. Lete Biblia yako ya simu. Lete Biblia yako ya simu 1:20 Timotheo. Amekataa hii Biblia. Lete yako wewe mchungaji 1:20. Hii amekataa. Nataka huyu atuletee yake ya Kiswahili. Si unaona naye amekataa. Nani ako na Biblia ya simu? Nani ako na ya simu? Uko nayo hapo? 1:20 Timotheo. Hakuna kuficha kitu hapa.
Soma pale pale.
1:20 Timotheo ndio nataka nimalize hiyo. Wa kwanza Timotheo wa kwanza 1:20. Amesema hii imegonga mwamba kwa sababu amejaribu kuitwist ikakataa.
Hapana.
Sasa akasema hii sitaki, nataka yako. 1:20 Timotheo.
Amtaki.
Katika hao
Lete hapa. Lete hapa. Hakuna kujificha. Haya, tusomee hiyo yako. Soma vyenye imeandikwa.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Ili fundisha
So ili wafundishwe, maanake wanafundishwa na shetani wasimtukane Mungu. Ama nani
Hapana. Hapana. Wewe rudia.
Rudia, rudia.
Nimekata, rudia.
Rudia.
Ili wafundishwe wasimutukane.
Wana Mungu kabisa.
Sio matusi Mungu. Wasi.
Anayewafundisha ni nani? Kwa sababu Paulo ameshindwa na hawa. Paulo amesema nimeshindwa na hawa, nimepatiana kwa shetani ili tena, asikiza, hajasema ili niwafunze, ili wafundishwe.
Nimeshindwa nao.
Kiswahili iko sawa, ili wafundishwe, si ili niwafundishe. Goja tumalizane naye Kiswahili. Unajua ukweli ufichike, ama yako inasema tofauti? Lete hiyo yako. Lete hiyo yako. Kuja nayo, nataka utusome. Hii yani. Si ndio iko sawa kabisa. Si ndio hii, kuja utusomee tena, iko sawa kabisa.
Of whom is Hymenayo and Iskander, whom I have delivered unto Satan. Amewapeana, delivered, yani umewapeana kwa shetani. Angalia, that they may learn not to brain kabisa, amewapeana kwa shetani ili huyu shetani awafundishe wasimtukane Mungu.
Lakini hapo sikia inasema vizuri.
Shika simu yako wewe, usiseme tumeiba simu yako. Chukua simu yako bana. Kesho mapema, enda ukuje kesho mapema tumalizane na hiyo. Kesho mapema.